Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bana, karibu sana mtazamaji wa Mbengo TV. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Nipo kwenye birthday party ya Official Lini na tumekutana na Recho, msanii kongwe kabisa. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Shwari kabisa.
Shwari.
Harakati zinasemaje?
Alhamdulillah.
Umekuwa kimya sana kwenye mziki Recho. Nini ambacho kimetokea?
Nafikiri siko kimya kivile. Nafikiri nyimbo yangu ya mwisho ilikuwa ni unajua.
Okay, yeah.
Yes, ndo nyimbo yangu ya mwisho. Kwa hiyo haina hata mwaka yani. Yes.
Tumekuzoea mwanzo ulikuwa uko moto sana, lakini sasa hivi watu wanazungumza Recho amedrop sana. Unafikiri ni kwa nini?
Nafikiri nyakati hazifanani. Umeelewa? Nyakati hazifanani, kila siku haiwezi kuwa leo. Kila siku ina siku yake. Na siku ya leo haiwezi kuwa ya jana au ya kesho. Ushanifahamu? Kwa hiyo kuna wakati na wakati. Kwa hiyo mimi ni binadamu, si malaika eh. Siwezi kupingana na Mungu, siwezi kupingana na mtu yeyote kwamba oh, lazima niwe hapa tu niwe hapa. Utafahamu eh? Kwa hiyo mimi nasubiri wakati wa Mungu tu. Yeah, ndio ninachokiamini mimi.
Ushawahi kushindanishwa labda na msanii yoyote wa kike, kwa mfano kama Zuchu, Nandy?
Sorry?
Ushawahi kushindanishwa na msanii yoyote hapa labda wa kike kama Zuchu au Nandy?
Nafikiri sijawahi kusikia binafsi. Sijawahi kusikia binafsi yani.
Okay.
Yeah, sijawahi kusikia.
Yupo msanii ambaye amekuja kwa muda mfupi sana na ameonekana kutrend sana, Zuchu. Wewe kama wewe unamzungumziaje?
Oh, yes, I love her. Anafanya vizuri, anaimba vizuri, mashallah, na pamoja na kuimba vizuri pia ni anajituma.
Ndio.
Sababu yani huwezi kuwa unaimba vizuri afu yani huwezi kuwa unasapotiwa na mtu yeyote afu wewe mwenyewe hauna ile inaitwa nini kujituma, sijui inasema yeah. Yeye mwenyewe anajituma pia, ndio maana hata wenyewe ndio maana hata wanaomsupport wanapata nguvu pia kuendelea kumsupport. So she doing well yani. Yeah.
Ushatamani kufanya collab na Zuchu? Kufanya naye kazi?
Kazi. Yeah, kama ikitokea siwezi kabisa sababu mimi ni nani? Kama ikitokea sawa. Yeah, mimi nilianza na hata kama ndio sasa hivi yani mimi nilianza, lakini hata kama ikitokea mimi ni nani mpaka nibishe? Mimi nataka kufanya kazi, sifanye mashindano. Yeah.
Watu wanasema bwana Recho anadanga sana. Ni kweli?
Jamani, naomba niweke wazi. Unajua sitaki kuongea sana mambo hayo sababu kila mtu anaishi kwa njia yake na wakati wake. Ukisema mimi ninadanga, ukisema mimi ninadanga, unajua mchawi hamjui mchawi yaani mchawi anamjua mchawi mwenzie. Umeelewa? Kwa hiyo ukiniambia mimi ninadanga, pia mwenyewe mdangaji mzuri sana. Umeshanifahamu eh? Kwa hiyo mimi naishi maisha yangu. Mimi naishi maisha yangu na enjoy maisha yangu hata kama napata, hata kama ninakosa, hata kama nina hivyo yani, mimi na enjoy maisha yangu. So hivyo wanaosema nadanga wakajaribu na wao basi wajue kama wanadanga kweli wanapata au wanadanga wanakosa.
Kudanga ni kazi sana eh?
Me I don't know. Yaani hao ndio tuwaulize sasa wao.
Hao ambao wanasema.
Mimi sijui.
Sema wote.
Una mahusiano sasa hivi?
Eh bwana, kwa udhamini mkubwa kabisa wa
Of course yes.
Una mahusiano?
Sabena Jewelry, ladies and gentlemen, wanapatikana Palm Village na Daffy Market.
Yeah. Yeah.
My brother Peter, I see you.
Una mahusiano?
Yeah, niko na mahusiano.
Peter Benner's in the building.
Yako serious?
My sister Benner's in the house. Sabena Jewelry.
7 years.
Happy birthday, official in.
Yeah.
Yako serious kweli?
Big shout out to everybody in the building.
I'm not sure.
Wabi International, big shout out to you.
Yani sielewi, yani yeah, niko
Jumamosi,
Sawa.
nje ndani.
Jumamosi ya tarehe 2 tunaanza kuanzia saa 6 mchana
Upo kwenye mahusiano ambayo hujui yanahusiana na nini?
Yeah, ndio hivyo naweza nikasema.
bure.
Lakini niko kwenye mahusiano yani.
Pop up shop ya Sabena, mavyeni kama yangu, necklace, some bracelets.
Okay. Ushawahi kupata changamoto gani kwenye mahusiano mpaka ukachukia sana mahusiano?
Becky Bakari, I see you.
Mbali na kuchitiwa hiyo ni kawaida. Mbali na kuchitiwa hiyo ni kawaida, lakini kuna vitu ambavyo
JC's in the building. I see you, JC, my brother.
Eh bwana, we're going back home right now.
Mimi mwenyewe nikikaa na mtu wangu nikiwa naongea naye kuna vitu ambavyo naona
Tunarudi nyumbani sasa, tushapasha mashine za kutosha. Mimi nachana na J the DJ.
haviko sawa, yani kwangu mimi, kwa sababu mimi na mapenzi ya Kihindi na mapenzi ya Kiarabu nishazoea hayo mapenzi.
Let's go.
Kwa hiyo mtu wangu ambaye niko naye na kuna mapenzi ambayo naona kabisa si yapo, lakini sio vile ambavyo mimi naona kabisa nahitaji, lakini all in all na enjoy.
Una enjoy kwa mahusiano ambayo upo nayo?
Yeah.
Sawa, tulitegemea lini Recho atavichwa pete sasa?
Sijui, lakini Mungu ndo mwenyewe ndo anajua. Sababu sasa hivi ni mtu mzima, sasa hivi ni mkubwa.
Unatamani kuolewa kwa sasa hivi?
Hiyo ni ndoto ya kila mwanamke.
Okay.
Kila mwanamke ana ndoto hiyo. Ikiwa sawa, alhamdulillah. Ikiwa yani ikiwepo nitafurahi pia. Lakini me, I need a baby.
Ndio.
Yeah, I need a baby.
Una tattoo ngapi kwenye mwili wako? Ukiachana hizo ambazo unaziona mimi.
14. 14.
14.
14, 15, I think.
Tattoo 14, 15.
Yeah, I think yes.
Unaandikaga nini tattoo 15, Recho?
Mimi napenda maua. Yeah.
Ushakumwandika mpenzi wako kwenye mwili wako?
Yes, my ex. Yes.
Bia tabu. Ushamwandika mpenzi wako kwenye mwili wako?
Eh?
Mpenzi wako ushakumwandika kwenye mwili wako? Yaani kumwandika jina lake kama tattoo.
Nimeshawahi kuandika jina mpenzi wangu mara moja lakini.
Ikawaje mkaachana?
Oya, usinichonganishe mwanangu.
Sasa kwa hiyo mliachana. Yaani licha ya kumchora tattoo mkaachana.
No, hatujawahi kuachana ila nafikiri ni si tumeachana au la, sababu ni nafikiri ule umbali na hii corona ni hivyo.
Ah, yuko Tanzania.
Yeah, sio mtu wa huku Bongo lakini we are not together. Yeah, lakini sijai kuachana naye. Sijai kugombana naye, lakini nafikiri kuna ule umbali.
Hamjawahi kuachana.
Mimi kama binadamu lazima nahitaji dudu.
Au sio?
Natania bwana.
Unazingua.
Nahitaji feeling kuwa na mtu nikiwa na hisia zangu, tunajua zile. Yeah.
Recho kwa siku anaweza kutumia shilingi ngapi shopping yake?
Kwa siku, kwa mahitaji yangu. Mimi sihitaji pesa nyingi sana, wala situmiagi pesa nyingi sana kwa sababu oya. Mimi natumia hela ambazo
Kama zote.
mimi natumia hela ambayo kwa muda huo nayohitaji natumia. So sijuagi natumia shilingi ngapi.
Ushawahi kumuonga mwanaume?
Nimeshawahi nyuma.
Ulipenda sana.
Yaani sikumpenda, ni kwenye mapenzi tu. Unajua ukimpenda mtu uongi, unahudumia, si ndio?
Kwa hiyo ukawa unahudumia kibenteni.
Nilikuwa nahudumia kibenteni lakini kilinyoosha.
Kibenteni.
Kilinyoosha. Yeah.
Kwa hiyo umekoma kuhudumia vibenteni.
No, siwezi.
Hutaki tena. Watu watarajie nini sasa kwenye mziki wako Recho?
Nafikiri kuna kazi ambayo naitoa sasa hivi, kazi mpya nimefanya na msanii mkubwa ambaye siwezi kusema ni nani. Soon baada ya wiki 2 natoka. So yeah. Yeah.
Tutegemee kiki yoyote baada ya ngoma au kabla ya ngoma?
Sijai kuamini katika kiki.
Uamini kwenye kiki wewe?
No.
Watu wanasema bila kiki huendi bwana.
No, wataenda wao na waamini lakini mimi siwezi.
Hivi ushakupata shutuma ya kutumia madawa ya kulevya? Drug. Madawa ya kulevya ushakupata hizo shutuma?
Kwa uzuri na bahati, kwa bahati nzuri au mbaya, nisingependa kuzungumzia hilo swala.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana, shukrani sana.
Thank you.
Eh bana, tupo na Recho, msanii wa Bongo Flava, na amezungumza mengi. Kikubwa tutegemee mziki mzuri kutoka.
Nzuri, yeah. Kazi kali.
Au sio?
Kazi kali. Oya, so poa.
Haya bwana Recho. Bwana huyu ni Recho toka maeneo ya Kidimbwi. Tuko kwenye birthday party ya Official Lili. Tumepiga naye story nyingi sana sana sana. Bwana alishia kuhudumia kibenteni na kikamuumiza. Yeah, mimi ni KMZ.